Naam, nikirudilia taarifa, seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ameandika barua kwa spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka akiitisha kikao maalum siku ya Alhamisi wiki hii ili kujadili anachosema ni hoja ya dharura yenye umuhimu mkubwa wa taifa baada ya maafisa wa GSU ambao walikuwa wakilinda makazi ya naibu wa rais William Ruto kuondolewa na pahali pao kuchukuliwa na polisi wa utawala. Hata hivyo, Spika Lusaka anasema hajapokea mawasiliano yoyote kutoka kwa aidha kiongozi wa walio wengi au walio wachache katika bunge la seneti ambao ndio wenye mamlaka ya kuitisha kikao maalum, kama anavyoarifu mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba.
There is a crisis because of constitutional violation.
Kwenye ombi lake la kikao maalum baada ya majadiliano, seneta wa Nandi Samson Cherargei anataka bunge liamuru waziri wa usalama wa ndani, inspekta jenerali wa polisi, kamanda wa msafara wa magari ya rais na pia kamanda wa GSU kufika mbele yake.
One of the resolution is one is the circumstances and justification that why the deputy president security detail was withdrawn, yet is part of presidency and he should enjoy a specific and special security protection as per the dictates of the constitution.
Huku seneta huyo akishinikiza kikao hicho kifanyike siku ya Alhamisi, spika wa Senate Kenneth Lusaka anasema kwamba hana taarifa yoyote kuhusu swala hilo, kwani sio kiongozi wa walio wengi au wachache ambaye amemjulisha.
The issue of security should not be politicized. So I expect my colleagues in the Senate and Parliament to rise up beyond political competition and discuss this issue with sobriety that matters, because security is so critical.
Naibu wa Rais William Ruto, ambaye siku ya Jumapili alionekana kupuuzilia mbali swala hilo, hii leo ametuma picha mtandaoni akiwakaribisha kwa kikombe cha chai polisi wa utawala waliotumwa nyumbani kwake kumpa ulinzi.
Wanaweza hata kulete G4S, wanaweza kunisaidia hapo nyumbani, there is no problem.
This is a constitutional matter. It's not a political matter.
Kama mimi ninakimbia matatizo yangu, mimi nitatatua matatizo ya wananchi namna gani? Kama mimi ni muoga na ni msaliti, natoroka matatizo ati kwa sababu iko changamoto katika serikali.
Hadi kufikia sasa, Cherargei amekusanya saini 12 za maseneta wenzake kuitisha kikao hicho, na sasa anahitaji kukusanya saini 3 zaidi ili kufikisha kiwango kinachohitajika cha maseneta 15 cha kuitisha kikao maalum cha bunge hilo. Bunge la Senate ambalo limekuwa kwenye likizo linarejelea vikao siku ya Jumanne wiki ijayo. Duncan Khaemba, KTN News.
Mtazamaji, katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja.